Has billion.
Hivi ni kwa nini mara nyingi maisha yenu ya mitandaoni yanakuwa ni tofauti kabisa na uhalisia wa maisha?
Wanakamatwa askari na kupelekwa kwenye uwanja wa hukumu, huku wewe ukiwa unaangalia, hali ya kuwa unajua kuwa hilo ni kosa na nilikataza hao askari wasinyongwe. Sasa basi, kwa kuwa umefanya makosa na upo kwenye uongozi, unastahili adhabu.
Sidhani kama kuigiza mtandaoni ni kosa. Kwa sababu tukichukulia mfano, hata wewe hapo ulipo, huwezi ukachukua picha mbaya ndio ukaposti. Lazima utahakiki zile nzuri ndio ukachukua ukaposti. Lazima watu waone kitu bora ili wakufollow, wakulike na wakucomment. Saa nyingine inabidi hata ujichotue ujizime data. Ukapiga tu vipicha vya ajabu ajabu, mara umevaa hiki, umevaa hiki, ili mradi watu wakufollow. La sivyo hakuna atakaye kufollow kwa maisha sasa hivi Bongo.
Hivi wewe una akili timamu kweli? Unajikuta nani mpaka unaongea maneno kama hayo? Unamjua vizuri mtu unazungumza naye? Alafu wewe sio chief. Kumbuka mimi ndo niliokupa madaraka. Nengeneka tu.
Bongo watu wanataka ujichetue, watu wanataka wakuone katika mionekano tofauti ili mradi wakutafute.
Okay. Wewe unahisi tukiweka uhalisia wetu hatutopata followers?
Hakuna followers atakayokuja. Wewe chukua Infinix hapo nenda kapiga picha afu post. Alafu mwangalie na anao post na iPhone.
Ah, okay.
Tayari kuna maisha fulani ambayo mtu anachukulia tayari ni tofauti.
Yeah, okay. Kwa mtandaoni tunatakiwa kuongopwa.
Lazima tuongope. Mimi kiukweli mimi siwezi kusema ukweli mtandaoni. Labda wewe unaweza kusema. Wewe unaweza.
Askari, kamata huyu mbuzi na mumpeleke kule mlipofungaga wakina Kakoso. Sasa hivi.
Zamani wanawake waliamini sana kwenye muonekano, mwanaume ambaye amejazia na six parts na vitu vingine. Kwa sasa ni vigezo gani ambavyo wanawake mnaviangalia sana kwa mwanaume?
Hapo ushasema zamani. Kumbuka zamani ni zamani na sasa hivi ni sasa hivi. Sasa hivi cha msingi ni pesa. Huo muonekano waachie wenyewe kina Konde Boy huko kina nani. Basi sasa hivi pesa.
Kwa hiyo pesa kwanza.
Pesa kwanza, mengine baadaye.
Pole sana. Najua inauma. Ulitamani baba yako akwambie vingi sana. Ni muda mchache tangu mmefahamiana na amepooza.
Na hicho ndo kinachoniumiza kichwa. Nilitamani nijue vingi sana kuhusu mimi.
Nalijua hilo. Lakini kwa sasa wewe ndo chifu wa hii himaya. Hivyo basi ya kupaswa kutekeleza majukumu yote ya babako.
Mtu yote anaweza wa kumpata mwanamke kama na pesa na sio muonekano tena.
Yaani ukiwa na pesa kwanza nani anaweza kukataa? Hata mtu akitoka usingizini ukimwambia dada nakupenda as long as una pesa, basi hakuna mwanamke atakayokataa. Kwa sababu wanawake wanataka pesa. Yaani hata kama asipokufungukia kwamba anataka pesa, ila wanawake wote wanataka pesa.
Kwa hiyo kwenye mahusiano inabidi hilo tulijali.
Kabisa.
Nionyeshe ulichokuwa unakifanya.
Samahani mwalimu,
Nimekuambia nionyeshe ulichokuwa unakifanya.
sijafanya kitu.
Ah, okay, nifuate ofisini.
Sa.
Kitu gani ambacho kinaweza kufanya uwe na mwanaume kwa muda mrefu kwenye mahusiano?
Awe na pesa. Bila pesa mimi simtaki. Muonekano nisharudia tena, muonekano huko uachie wenyewe huko. Kina Mola pale sura zile, lakini angalia wana pesa ndio maana wanawake wanaofuata. Bila pesa hakuna mwanamke atakayebaki na wewe. Wanaume watafute pesa.
Pesa kwanza.
Pesa kwanza.
Uache kucheza cheza na kufanya mtihani eh. Fanya mtihani kwa utulivu zaidi. Mbaya hiyo.
Kwa sasa vitu gani vinakuweka busy?
Kazi.
Ni mwendo wa kazi.
Kazi tu.
Ndio unatafuta pesa hizi.
Sasa wenye pesa hawaji. Sasa nifanyaje? Kila nikifungua Instagram account DM, wote wanakuja hawana pesa. Hao wanaonitafuta tu kabisa hawana pesa. Sasa nifanyaje?
Kwa unavyoona, pesa ya kupewa na pesa ya kutafuta, ipi ni pesa nzuri kwako?
Zote nzuri, ili bado ziwe pesa.
Haijalishi ni ipi.
Haijalishi.
Haikija ya kupewa fresh, kija ambayo ni ya kutafuta safi.
Kabisa.
Okay. Sawa, kiasi gani ambacho unahisi ukipata utaanza kutulia?
Hakuna. Yaani mimi hata nipewe trillion na situlingo, ili mradi nipate pesa.
Jambo la msingi ambalo tunalihitaji zaidi ni pesa.
Kabisa.
Okay. Unashaurije watu ambao maybe hawaamini sana kwenye pesa?
Wafungue macho, waangalie mbele. Kila kitu kinahitaji pesa. Wakikaa wakisema eti hawaangalii pesa, watakula nini? Watalala wapi? Nyumba zinataka pesa. Mavazi yanahitaji pesa. Sasa kama hawataka kutafuta pesa wala kutaka kushirikishwa kuhusu masuala ya pesa, basi ila wajue tu kila kitu kinahitaji pesa.
Kwa wapambane.
Wapambane.
Mwana has_billion, nguvu ya pesa nimeiona leo kwenye interview yangu ya kwanza na Sara. Ni noma. Pesa kwanza.
Pesa kwanza, mengine baadaye.
No. Kazi. Hivi muda mwingi uko hapa hapa mjini ama unakuwa na safari zako zingine?
Nipo hapa hapa.
Sasa mbona simu haushike?
Nashika.
Au unahisi sometimes unapigiwa na wale wengine?
Amna, simu nashika.
Okay, by the way, kuna vitu ambavyo vinaendelea mitandaoni kuhusiana na wewe, especially baada ya kuipokea simu kutoka kwa moja ya wana has_billion, nimelazimika kukutafuta. Hivi ni kweli unasumbuliwa na muonekano?
Sana.
Na wanaokusumbua ni watu wa aina gani?
Wanaume sana sana.
Okay. Lakini wewe si ni mtoto wa kike?
Sawa, mbona wengine hawasumbuliwi hivyo?
Unahisi kuna utofauti?
Kabisa.
Kwa mwanahazibini ambaye labda angetamani kufahamu kwa undani kiuhalisia, kitu gani ambacho sana kinawafanya kusumbue wao?
Muonekano.
Appearance.
Yeah.
Na wanapokuwa wanakuja kwako wanakuwa na mambo gani wanazungumza?
Hakuna zaidi ya mapenzi. Wengi wanakuja anakupenda hivyo.
So wanakuja kwa kukuhitaji.
Yeah.
Lakini mara ya mwisho nakumbuka wakati tunapiga story niambia uko single.
Yeah, niko single.
Okay, so wanakusumbua nini sasa wakati uko single?
Yaani kuwa single sio sababu ya kwamba watu wasikusumbue. Kwamba inawezekana niko single kutokana na wapo wengi ambao nawakataa.
Hauhisi kama ni wakati sasa kuingia kwenye mahusiano ili uwe na misimamo yako?
Bado muda hujafika. Na mengi ya kufanya.
Una mengi ya kufanya. Sasa ni vitu gani ambavyo unahisi wewe ukivipata tayari utahisi ni wakati sahihi wa kuingia kwenye mahusiano?
Nikitengeneza kwanza maisha yangu mimi mwenyewe binafsi. Nahisi kwa muda sahihi wa kuingia katika mahusiano.
Okay. Unahitaji usimame.
Yeah.
Unahitaji uanzishe nini? Uanzishe biashara, ujenge nyumba maybe, uanzishe kampuni, ndio utaona wewe umesimama. Kitu gani ambacho unakihitaji haswa?
Vipo vingi.
By the way, ni vitu gani ambavyo kiukweli kabisa unahisi ukivipata utakuwa uko tayari?
Vipo vingi.
Kama nini?
Pesa
Au unataka mshiko?
lazima. Kwa sababu kwa kila kitu katika maisha sasa hivi inahitaji pesa. Na maisha sasa hivi hayategemei sana kumtegemea mwanaume.
Utafeli. Kwa natamani kwamba nipate pesa kwa kiwango fulani, niwe na nyumba yangu, kiwanja, gari, vitu kama hivyo, ili nisimtegemee mtu.
Yeah, okay. Kwani mwanamke kumtegemea mwanaume kuna shida gani?
Kudharaulika. Wanaume wengi wanadharau wanawake wanaowategemea.
Okay. Na unahisi suluhisho ni wanawake kujitegemea?
Suluhisho ni kwamba tupambane, yani tupambane ili tupate chetu na sisi. Maana najua kwamba nikiwa na changu mwanaume hawezi kanitesa.
Okay. Sisi tunaamini ya kwamba inawezekana of course. Lakini vipi mwanamke ukikuta mwanaume ameshajipanga na ndo amekuja ameshajipanga, kuna shida?
Labda kama anazo. Kama anazo tutaenda sawa.
Hauhitaji kupambana naye kuanzia chini.
Ya chini mimi ya nini?
Sio kwamba mpambane naye kuanzia chini, mkuwe naye, muwe na uchumi mkubwa pamoja.
Hapana, siwezi. Sina uvumilivu huo kwanza. Kupambana na mtu kuanzia chini mpaka afike juu, siwezi.
Wewe unahitaji ukute mwanaume yukoje?
Awe nazo, asipokuwa nazo basi simtaki mimi.
Lazima una pesa.
Lazima awe nazo.
Kwa sisi ambao hatuna nini? Hatuna nafasi.
Nawapeleka wapi? Sina pa kuwapeleka mimi.
Kweli. Hivi kwa nini siku hizi wanawake mnapenda wanaume wenye hela kwanza?
Tuna mambo mengi ya kufanya. Tunahitaji kusuka, mafuta mazuri, tunukie, tupendeze, tuvutie mbele za macho za watu. Hivi yani nipite sijasuka, sijapendeza, alafu nijisifu nini? Lazima nitishie watu kwanza.
Sasa kwa nini utishie watu wakati tayari una mtu wako? Sana kutosha wewe.
Kwa nini? Akiondoka lazima nitengeneze mazingira kabla.
I say una bara. Kwa hiyo ule ukweli wa hakuna mwanamke mwenye mwanaume mmoja bado uko vile vile.
Yeah, upo vile vile.
Kwa hiyo hakuna mwanamke mwenye mwanaume mmoja.
Hakuna, yani ndio maana unaambiwa lazima mtu wa mafiga matatu. Akiondoka huyo anafuata huyo. Likiishia hili unachukua hili. Mmoja wa nini sasa?
Amuogopi.
Ukiogopa utakufa peke yako.
No. Ni mimi naamini kwamba kuna wanaume ambao tuna mtu mmoja
Hakuna. Hakuna mwanaume mwenye mtu mmoja kabisa.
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 Kwa nini unasema hivyo?
Kwa sababu nimewaona wengi, hakuna.
Wewe ulishawahi kutafutwa na mwanaume ambaye ana mke?
Sana, tena hao ndo wani sana kabisa. Maana watu wenye wake zao wanakuwaga sio wanakosa nini kwao. Kwa sababu unakuta ndio wanasumbua kuliko. Kabisa.
Bwana, ni kitu gani ambacho wewe unatamani kuona kinafanyika
Kwenye upande gani?
wa mahusiano tu kwa ujumla wake, ili watu tutulie, watu mtulie,
Watoe pesa.
wahudumie?
Bila huduma hakuna atakayebaki. Mimi binafsi siwezi.
Okay. Ndio maana nataka mwanaume hakikisha anapambana na anakuwa na pesa.
Kabisa.
Lakini mbona wazazi wetu wameoana wakati hawana kitu?
Sasa hiyo ilikuwa ni enzi zile. Unajua mapenzi ya zamani na sasa hivi ni tofauti.
Lakini mbona zamani tulikuwa tunaona wazazi wetu walikuwa wanaishi bila mambo ya pesa?
Hapo ushasema zamani. Yaani zamani ilikuwa hata bila pesa na mtu anaishi. Ila kwa sasa hivi maisha bila pesa hakuna.
Kwani lazima tuupambane.
Lazima yani.
Ikitokea ambaye umempata akawa ana pesa kidogo, baadaye akaja mwingine ambaye ana pesa kuliko yule, so it means utamkimbia mtu wako.
Kabisa. Yaani ninaacha nini? Nakimbia haraka wakati na peku peku. Namfuata.
Kwa kweli pesa ina nguvu.
Kubwa sana.
Ungepewa nafasi ya kuwashauri wanaume, ungewashauri nini?
Watafute pesa.
Ndio kigezo cha kwanza.
Kabisa. Huo muonekano tutatafuta tu.
Kulikuwa zamani tunaamini ya kwamba mwanamke haangalii sana hayo, anaangalia maybe muonekano, appearance, mwanaume au amejazia mrefu hivyo handsome na vitu vingine. Kwa hiyo nafasi hizo zimeondoka.
Sasa mimi muonekano utanisaidia nini? Huo muonekano anao yeye. Mimi nachotaka pesa, matunzo.
Okay. Ili ufanye mambo yako. Okay.
Wakija wa design mbili wote, mwenye muonekano na hela na sio na muonekano na hela, unalalia upande
Mwenye hela.
mwenye hela? Kwenye muonekano hapo huangalie.
Kwa nini mimi? Mwenyewe na muonekano.
Uangalie kuhusiana na watoto wako baadaye.
Hawa watoto watakuja kama watakuja kidesign yoyote watakuja. Naweza nikaa na mwenye muonekano na bado watoto wakaja vile vile.
Okay, so ni kitu cha kwanza unachokiangalia zaidi.
Pesa.
Pesa. Tutakufa sisi.
Acha tufe tu, lakini pesa tutazipata.
Kweli. Okay, sawa. Kwa wale ambao wanaamini mtu yoyote anaweza kuwa naye bila kujali na pesa ama ana pesa, we huamini katika wao?
Asiamini kabisa.
Pesa kwanza.
Pesa kwanza.
Okay. Lakini pesa sisi zinatafutwa, lakini
Zinatafuta wapi? Chini. Katafute, ukizipata njoo. Huna pesa nenda huko.
Kwa nini siku hizi imebadilika sana wanawake?
Kwa sababu kuna mambo mengi ya kufanya. Tutegemee kusuka, tutegemee nini? Ela tunatoa, mtafute pesa.
Maisha mengine ndio yaendelee.
Kabisa.
Mwana has-billion ananiambia Sara, tutafute pesa, maisha mengine ndio yaendelee. Kwa nini wanawake wengi mnapenda wanaume wenye pesa?
Sasa huna pesa mewa nini? Cha msingi pesa, mapenzi baadaye.
Tunaamini mapenzi ndio yanayotengeneza pesa, lakini
Hakuna. Hakuna kabisa. Bila pesa hakuna mapenzi.
hawaamini kwamba mnaweza mkapambana kuanzia chini na mkatengeneza hizo pesa.
Tupambane wapi? Wapi? Yaani mimi nianze na wewe chini, je nifike mpaka juu? Si nimechoka, nimefika uzeni. Aje tu akiwa huko juu, utajua huko juu. Napambana naye chini, wengine wanamdakia katikati, wanaendelea naye juu. Nini sasa?
Kuna ambao wameanza nao lakini hawana kitu na wakakua.
Si hawana akili. Patafute pesa.
Wao thamani yako ya kwanza ni pesa kuliko hata penzi.
Pesa. Pesa. Mapenzi waachie mbwa. Ila cha kwanza pesa.
Usisahau kusubscribe, kulike.